1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7. Hili kidogo limebomokea hapa, unaweza ukaona. Kwa hiyo ni idadi kubwa ya mayai inaongezeka kwa kuku wetu. Hesabu kwa kuku 230 kutaga hiyo tray, yai jingine ili yani hawa wanaangusha mayai kama vile wanaangusha mayai kama mti vile umejaa matunda unaangusha. Ni kanuni nzuri ambayo inawawezesha hawa kuku watage vizuri kabisa, watage vizuri kabisa. Wanataga kwa asilimia kubwa sana. Piga mahesabu, chukua 230 gawanya kwa 30. Gawanya kwa 30, utaona ni kiasi gani kuku wanataga mayai. Au fanya 7 tray 7 ukizidisha na 30 utapata picha kuku wangapi wanataga hapa shambani kwetu. Kwa hiyo kanuni yetu inafanya kazi vizuri kabisa. Na jambo zuri ambalo tumekuja nalo sasa hivi, tulikuwa tuna kanuni ya ufugaji. Wanafamilia wa KingoFarm mnaijua kanuni ambayo ilikuwa ina kuku wanaokuwa. Pia tulikuwa tuna kanuni ya kuku ambao wamesha kuwa sasa wanataga, kanuni ambayo ndo tunazitumia sisi hapa. Kwa mfano hiyo kanuni tunaitumia kwa kuku hawa hapa, kuku wanaokuwa tunatumia kwa hawa hapa, kuku ambao wanataga tunatumia kwa hawa hapa. Kwa hiyo kanuni zote sisi tunazitumia, inakuwa ni rahisi sana kwetu tukiona kitu fulani hakipo sawa basi kukirekebisha. Na ukiangalia humu ndani hawa kuku wana siku 33, yani mwezi na kama siku tatu tu, lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo wamenenepa, jinsi ambavyo walivyo vizuri. Ni matokeo ya hizi kanuni ambazo tunazitumia. Sasa nilikuwa nasema kwamba kuna jambo moja ambalo tumekuja kama na zawadi kwenu. Tumekuja tuna kitabu chetu ambacho tumekiandaa kwa muda mrefu sana. Hichi kitabu sasa hivi kimeshatoka, tunakiuza. Bei ya hichi kitabu ni 10,000. Unaweza ukaona soft copy 10,000. Kwangu mimi binafsi ni bei ndogo. Kwa sababu gani? Humu ndani utapata kanuni zote, utapata kanuni zote mbili ambazo kanuni moja tulikuwa tunauza 5,000 5,000. Kwa hiyo tayari unakuta kwamba bei inakuja inakuwa 10,000 hapo. Haya, humu ndani utapata mwongozo wa magonjwa. Huu mwongozo upo vizuri sana. Huu mwongozo tumeweka hadi picha. Yaani ukiwa na huu mwongozo una kama sehemu 4 hivi au 5. Sehemu ya kwanza tumetaja aina ya ugonjwa, sehemu ya pili tumetoa dalili au namna ambavyo unaweza ukazuia. Sehemu ya tatu tumeweka sehemu ya tiba. Sasa sehemu ya tiba hii imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna tiba za dukani, pia kuna tiba za asili. Kuna tiba za asili. Yaani kwa mfano ugonjwa wa matumbo tumeweka pale labda muharo mwekundu, tumeweka picha ya miharo miekundu, kwa hiyo utaangalia mwenyewe. Tiba ya dukani tumeweka pale Agrocox. Hatujaishia tu kutaja jina la dawa, tumeweka pia na kasha. Unajua watu wengi waga wanauliza kasha lake linafananaje. Sasa kwenye hichi kitabu utakutana kabisa na kasha lipo pale la hiyo dawa, ili usiende kuuziwa dawa nyingine. Pia tumeweka sehemu ya tiba ya asili. Tumeweka tiba ya asili, tunataja kuna baadhi ya watu hawaijui mimea. Mimea pia, ubaya wa hii mimea, wengine tunaitambua kutokana na makabila, labda una kwa lugha ya kabila ndo tunaijua. Kwa hiyo mtu ukiambiwa lusina unashindwa kuijua kwa sababu wewe huko kwenu hamuiti hivyo. Pale tumeweka picha. Tumeweka picha. Kwa hiyo kupitia picha tu utatambua, kumbe mmea huu unaozungumziwa hivi ndio huu. Ukiona tu kwenye picha utajua kumbe ni mmea huu hapa. Kwa hiyo kipo vizuri sana. Tunakiuza shilingi 10,000 tu. Sasa tuendelee na somo letu la leo. Leo nimeanza na tangazo mapema sana. Somo la leo ninataka ni kuambie makosa ambayo Ambaye unaanza kufuga au unatarajia au unapenda uanze kufuga usiyafanye ili usiyafanye. Kosa la kwanza au kitu kabisa muhimu cha kwanza kabisa ni usafi wa banda. Usafi wa banda huwa unapelekea magonjwa mengi sana. Kama utakuwa banda lako ni chafu, basi kuku wako utakuwa unawatibu. Huwaga napata kesi nyingi sana za kuku wanaumwa lakini hawaponi. Mtu anawapa dawa lakini hawaponi. Ni dawa sahihi unazowapa, lakini tatizo kubwa ni kwamba banda lako ulisafishi, ubadilishi matandazo mara kwa mara. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana wale kuku wako kupona. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa unafanya usafi wa banda. Na kama kuku unawatibia, kabla hujawatibia kuku wanaumwa, basi inatakiwa mazingira yao yabadilishe, usafishe, ubadilishe matandazo, hivyo ukiwatibia basi watapona vizuri kabisa. Jambo la pili ambalo unapaswa kulijua, chakula ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kwa mfano wapo watu ambao vifaranga wanalisha pumba tupu. Sasa ukiwalisha pumba tupu vifaranga lazima watadumaa, watapata magonjwa mengi sana. Wapo watu ambao hawana kanuni sahihi za kuchanganya chakula, wanazidisha baadhi ya vitu, hawaviweki katika mpangilio mzuri. Kwa hiyo unaishia kupata matokeo mabaya. Sisi kama KingoFarm tuna kanuni yetu ambayo inafanya kazi vizuri kabisa, ambayo nimekuambia awali kabisa ipo kwenye kile kitabu. Pia ukitaka yenyewe kama yenyewe, uzuri wa ukitaka kanuni kama yenyewe inauzwa shilingi 5,000. Utapata na maelekezo ya namna ya kuitumia hiyo kanuni. Tofauti kidogo na kule kwenye kitabu. Kule kwenye kitabu imeandikwa tu, haina video ambayo inaielezea kwa undani ile kanuni. Kwa hiyo kama unataka kanuni peke yake, basi nunua kanuni peke yake ili upate na maelekezo ya kuitumia hiyo kanuni. Muhimu sana kwenye eneo la chakula. Chakula ni muhimu ukawapa chakula cha dukani au ukatengeneza chakula ambacho kitakuwa kina virutubisho vizuri. Pia hata chakula cha dukani, zipo kesi ambazo mimi huwa nazipokea kutoka kwa wafugaji, hawapati matokeo mazuri kutoka kwenye chakula ambacho kimepekiwa, kimewekwa dukani. Tunaamini kwamba vyakula vya dukani vinafanya kazi vizuri, lakini kuna wajasiriamali hawafuati msawazo mzuri, wamekaa kibiashara zaidi, wanapunguza baadhi ya vitu ili kutengeneza faida kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kupata matokeo mazuri, na hivyo kama unaanza kufuga unaweza ukaona haiwezekani. Kuna wafugaji ambao wanaamini kabisa kumtoa kuku kifaranga kumfikisha katika umri huu hapa ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini ni kitu ambacho kinawezekana. Jambo la tatu ni kuhusiana na eneo. Eneo ni muhimu sana kuwa na eneo, kufuga kutokana na eneo ambalo upo nalo. Kwa mfano ukiwa na maeneo ya vijijini, huwezi ukafuga broiler kijijini. Yaani ni sawasawa na kusema kwamba sehemu yenye jamii ya Waislamu ukaenda kupeleka mfugo wa nguruwe, ni utakuwa unafanya kazi bure. Kwa hiyo inatakiwa uelewe sana maeneo yanahusiana vipi na ufugaji wako ili uweze kufuga kuku sahihi, ili uweze kuchagua kuku sahihi ambao utawafuga kutokana na hilo eneo. Mfumo tunaofuga sisi hapa kama hivi, tunawaachia kuku free range. Ni ngumu sana huu mfumo kuupeleka ukafanye kazi maeneo ya mjini ambayo yana makazi mengi ya watu. Utakuwa unapoteza kuku kila siku, na kuku kwanza hawatafurahia. Kuku wanapenda mapoli kama hivi, vichaka kama hivi, wameingia wameona vichaka, ndio mambo ambayo kuku wanapenda. Kwa hiyo mfumo ukisema upeleke mjini nyumba za watu, kila siku utakuwa unapata kesi, na hata hivyo utapoteza sana kuku, hautafanya kazi. Mjini utatumia mfumo mwingine ambao utajenga banda kama hivi, utafungia kuku wako muda wote. Kwa hiyo haya ni maeneo muhimu sana. Unaweza ukatutafuta pia WhatsApp kwenye namba zetu, hiyo namba ambayo unaiona hapo, tukawasiliana na wewe. Sambamba na hayo yote, pia tuna group la mafunzo ya ufugaji wanafamilia wa KingoFarm. Tunajifunza mambo mengi sana kuhusiana na ufugaji.
Jambo zuri ukiwa mwanafamilia wa KingoFarm ni kama vile tunakuwa tunalea shamba lako. Kwa mfano, unaweza ukawa umeagiza vifaranga kama hivi, unao wakipata shida yoyote muda wowote ule unatutafuta sisi, tunakupa maelekezo. Umeenda dukani huelewelewi dawa, kuku wako wameumwa, unapiga simu unatuuliza. Wapo watu kule ambao wanatuma rangi za vinyesi, tunawaambia hapa tumia dawa fulani, dawa fulani. Yaani tunaposema KingoFarm tunamaanisha KingoFarm Family, tunamaanisha ni familia kweli, watu ambao tupo pamoja nao kwa muda wote. Unajiunga kwenye kundi kwa shilingi 5,000 tu.